Ya michezo, mimi ni Karibu Mashaka, nikukaribishe mwanamichezo tuweze kuzungumza kile ambacho kimetokea, lakini pia kinachozungumzwa katika medali za kimichezo. Young Africans anapoteza goli 1-2 dhidi ya Augsburg, mchezo huu wa kirafiki ambao umechezwa Afrika Kusini. Nipo na mdau wa soka mwana Yanga kindakindaki bana Darwesh bana, mambo vipi?
Poa.
Mchezo umeonaje?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumecheza, tumeiona timu yetu. Kiukweli timu yetu iko vizuri. Japo tumepoteza ule mchezo, lakini timu yetu iko vizuri.
Unawezaje kusema timu iko vizuri ili hali imepoteza?
Kupoteza mchezo sio kuna kufeli au kuwa na timu mbovu, hapana. Ile ni matokeo ya mchezo. Wale kumbuka wamecheza na hawa Bayern Munich. Kapigwa Bayern kwake goli 2-2 na wale jamaa. Sasa Yanga angalia ukubwa tunaotengeneza na wa jamaa. Mpaka tumewatoa jasho la puani kabisa, tumewatoa na tumewaonyesha sisi ni Young Africa, da Young Africa. Tunaujua mpira na tumewaonyesha mpaka kocha wake mwenyewe kakiri kwamba Yanga amecheza mpira mzuri na amecheza mpira wa kasi. Yaani kila kitu kimetimia. Ila kuna matatizo madogo madogo tu ya kurekebisha. Nadhani kocha kasha yaona na anarekebisha.
Matatizo gani ambayo umeyaona wewe binafsi?
Kwenye pale midfield kidogo uye nani huyu Mdasili na Shwaboi walikuwa wanaacha gap kubwa sana la kusababisha wale maadui waweze kutumia ule mwanya na kufungua zile half space zile na kutufunga goli lile la kwanza. Hata ukiangalia lile goli la kwanza, kosa lilitokea hapa katikati. Mdasili alivyoenda kufuata ule mpira, huyu Shwaboi halikosea au alichelewa kuja kucreate ile nafasi. Umeshanielewa? Baada ya hapo wakatumia ule mwanya kwenda kutuadhibu sisi Yanga Africa.
Lakini ukiangalia kuna mabadiliko yalifanyika, Azizi Andambwile akaenda kuchukua nafasi ya Mudathir, pengine performance yake unaizungumzia?
Azizi Andambwile yule kiumbe, mimi roho yangu imetulia kabisa, kwa sababu nilikuwa sijafahamu kama yule anaweza kucheza, anaweza kwa kilaka, kwa sababu hata alivyoumia Boka alirudi akawa beki wakati yao, akarudi kushoto, unaona Jobu akaenda kulia, yeye akarudi kiungo nani, akarudi beki wakati. Ile nilisikia faraja sana kwamba uongozi wa Yanga unachukua wachezaji waliopo madhubuti na wako sahihi kabisa kuchezea timu ya Young Africa.
Aucho hakucheza katika mchezo huo, na nafasi yake wengi walienda mbali zaidi wakasema kwamba Azizi Andambwile anaweza akawa mtu sahihi wa kumrithi Aucho kama hayupo kwenye mechi hiyo. Kwa wewe, maoni yako kwa jinsi ulivyomuona na performance yake?
Kwa mimi bado ngoja nimpe muda, kwa sababu mechi moja haiwezi kunionyesha kwamba atakuwa mlisi zaidi wa Aldi Aucho. Hapana, Aucho tumpe heshima yake. Aucho ni daraja tofauti na Azizi Andambwile. Azizi Andambwile ndo anajitafuta saa hizi, akishajipata tutamlinganisha na Aucho, lakini Aucho tumwache Aucho kwa sababu Aucho tumemuona daraja lake na uzuri wake na jinsi anavyoanzisha mashambulizi. Jana tulikosa kitu kama hiko, tungempata kama Aucho pale au tungepata Aucho, nadhani ile mechi wale wasingetufunga. Zaidi ya hapo tungewafunga.
Bwana Chama umemuonaje kwanza katika mechi yake ya kwanza ya kirafiki Yanga Africa?
Chama kacheza vizuri kwangu mimi binafsi, maoni yangu kacheza vizuri, lakini bado hajaingia kwenye mfumo. Akishaingia kwenye mfumo yule atacheza vizuri zaidi tofauti na alivyocheza Simba, kwa sababu angalia Yanga watu wanomzunguka. Tusimkosoe kwa mechi moja, bali tumpe muda na tumtengenezee mazingira kwamba hatafanikiwa, kwa sababu hata mikimbio yake unaona hatari moja aliyoifanya mpaka Mzize katukosesha goli lile. Alitoka upande wa kulia katoa vipasi, baada ya kutoa vipasi alishindwa kufunga. Ashindwa kufunga Mzize, lakini kosa sio la Chama, kosa la Mzize.
Lakini kwamba unaamini Chama akipewa muda anaweza akafanya vizuri akiwa na Yanga?
Chama atakuwa amezaliwa upya, japokuwa wanambeza kwamba mzee, lakini yule Chama ni hatari. Ni hatari na timu ya Yanga itasaidiwa sana na Chama. Ila mimi nachoomba asilete ustaa kama aliyoleta Simba, kwa sababu pale kuna viumbe, kuna Pacome hajacheza, hatujamuona jana. Tumemwona huyo nani Buya, yule Buya, Duke Abuya ni mzuri sana, ni mzuri sana. Unaona hata alivyoingia mpira ulibadilika, wale jamaa karudi nyuma, baada ya kushambuliwa karudi nyuma, kaona sasa hivi vitu vilivyoingia ni hatari. Kwa hivyo mimi nadhani timu yangu iko vyema kabisa. Mimi sitaki kuangalia Makolo, maana Makolo hata mechi moja sijaiona.
Japokuwa nasikia kwa ameshinda goli 7 amecheza na nane. Wala wengine inawezekana huko kwamba wale wahudumu wa hoteli ndio wamewachukua wanacheza nao ili mradi watu waonyeshe kwenye mitandao kwamba nao wamecheza mechi ya kirafiki, lakini sisi mechi ya kirafiki tumeionyesha pale na timu kubwa.
Unafikiri ni kitu gani ambacho kimeongezeka kuna kikosi cha Young Africans kwa kujipima mchezo mkubwa huu dhidi ya timu inayoshiriki ligi kuu Ujerumani?
Kitu kilichoongezeka kwanza yani yule ufanisi kwanza umeongezeka, umeshanielewa, kwa sababu mpira unaanza nyuma unauona kabisa pasi zinatembea sawa. Nani msimu uliopita pasi zilikuwa zinatembea vizuri kila kitu, lakini kuna ubunifu umeongezeka pale, kama kwa kina Duke Abuya, kama vile umemwona Baleke, umeona hata goli lake. Goli lake hata mimi mwenyewe nilisimama nikashangilia, nikasema kama niko Ulaya, kumbe niko Tanzania hapa naangalia mpira. Umeshanielewa?
Kama upo Ulaya hivi amefunga goli
Kwa sababu ile goli mwenyewe kocha nani wa wale nani wa Augsburg kasifia, akasema lile goli lilikuwa goli safi kabisa, anahitaji mastrika kama wale.
au
Kwa hivyo unaweza kushangaa Baleke naye anaweza kwenda kule tukamkosa msimu ujao.
mkamkosa wakati na hamjamtambulisha ujue.
Ndugu yangu nikwambie, hata kama ukitaka kuoa, umeshanielewa, sio unatambulisha ndugu tu muda wote kwamba yule ndio wengine ndugu wengine wana nani, wana fitina. Inawezekana hata mshenga wako mwenyewe anaweza kuleta fitina kwa ajili ya mkeo. Sasa na sisi tunawaonyesha kwamba Simba sisi fitina tunaweza, na tumemchukua ile kumtambulisha ni juu yetu sisi, sio juu yenu, juu ya Simba.
Watu wamemuona bwana Baleke, Jean Otos.
Watu sasa ndio jiulize, yule sio Baleke, yule Juma Baleke.
Ni nani? Juma?
Juma Baleke, yule wa Simba ndio Jani Baleke, lakini yule Juma Baleke, unajua wamefanana watu wawili wawili bwana.
Kwa sio yule alikuwepo Simba yule?
Wa Simba alikuwa anacheza mpira kama ule. Wa Simba alikuwa analeta utoto, lakini pale yule ndio Juma Baleke, sio Jani Baleke, Juma Baleke ndio wa Yanga.
Au Simba alikuwa beki namba 4.
Yule sasa angalia hata namba yenyewe. Kule kama namba ngapi? Unaona shughuli? Huko anampa namba 4. Beki yani namba beki ndo anakuja. Bana, tafadhali bana, yule Juma Baleke usimfananishe na huyu Jani Baleke. Haiwezekani kitu kama hiko.
Watu wawili tofauti.
Watu wawili yani mbingu na ardhi. Umeona kile kichwa, ule utosi, mchezaji gani wa Simba anaweza kupiga utosi kama ule?
Eh bwana.
Watu kama huyu anamwambia Mukwala wapi?
Hivi ni Mukwala anaweza wanasema.
Mukwala kwa nadhani kwamba Simba watu wengi waliojaa nani malasta pale pale. Nadhani atakuweka nani ile nini bendi ya lege, kwa sababu nasikia amemtangaza Wesu Wesu naye Rastaman. Huyo Mukwala naye Rastaman, Kibu Denis Rastaman. Kwa hivyo hata mimi nikifuga rasta nasajiliwa Simba.
Unasajiliwa?
Nasajiliwa.
Zembe hivyo.
Sio kizembe, kwa sababu nikifuga rasta tu watu wa Simba na kuwa na muhemko wa rasta, wanajua kwamba wote wanafuga marasta mafundi, kumbe hapana. Hata Dube hajacheza mpira lakini alifuga rasta.
Kwa hiyo kuna nini huko Msimbazi? Marasa yamekuwa mengi.
Ndio hivyo sasa, inabidi tukae tuwaulize kwanza watani zetu kwamba kuna nini. Kwa hivyo mtu akifuga rasta tu inakuwa shida, anasajiliwa kule Simba. Lakini Yanga, angalia Yanga nani nimemkuta rasta, labda kaweka kidogo haflo yule nani.
Aucho anazo sasa hivi.
Sasa kuna rasta na kuna mikonga. Na kuna wale Simba wameweka ile mikonga nani ile mikonga kama nani tunasema kama wale wadada wanaweka mawigi yale, wanashangaa wanachukua zile katani wanakuja kubandika kichwani, ndio rasta za Simba. Unaona rasta za watu wenye pesa zimekomea, hata kuning'inia zining'inia ovyo ovyo zile, kwa sababu zina rutuba. Yanga kuna pesa.
Huko nako huko kwingine.
Subutu. Hayo mafuta ya kupaka yenyewe, unaona Chama alikuwa Simba pale, alikuwa haionekani tatu. Lakini kumbe ana tatu mguuni, kafika Yanga tatu.
Wewe umeona tatu?
We Simba kule hali ngumu, umeshaelewa. Ikafika Yanga pale mafuta yapo, tatu inaonekana mguuni. Kule ilikuwaje? Nashangaa tu mguu umepauka kama umekuwa unga.
Ilikuwa hamna.
Ilikuwa hamna.
Bwana mimi nataka uniambie.